Napenda kuwataarifu umma na Watanzania kwa ujumla kwamba sasa reli yetu iko tayari kabisa kusafirisha abiria na mizigo kama ilivyo kawaida. Ni reli ambayo iko imara, inaendelea kutoa huduma kwa Watanzania kama ilivyo kawaida. Angalia AjaliYaTreni ya mizigo iliyotokea siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi na kusababisha ratiba ya treni yetu ya abiria kutoka Dar es Salaam Moshi, Moshi Dar es Salaam kuyumba kidogo. Kuna tatizo lilitokea ambalo nimeshawaelekeza watu wa LATRA lakini pia na watu wa TRC wafanye uchunguzi wa kina chanzo cha ajali hii iliyotokea. Ninavyozungumza mara kwa mara ni kwamba reli hii ina eneo lake maalum. Katika maeneo tofauti tofauti, reli inaanzia kushoto mita 30, kulia mita 30 na maeneo mengine mita 15 kwa 15. Hayo ni maeneo ya reli, tena yana hati ya miaka mingi toka reli ilivyoanzishwa. Wananchi wazoee kuto kuingilia reli. Wananchi wazoee kuto kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya reli. Wakifanya hivyo ni makosa, na kwa kweli hatua kali zitachukuliwa kwa yoyote ambaye atafanya shughuli za kibinadamu kando kando ya reli, kwa sababu moja kati ya vitu vinavyoweza kusababisha ajali ni kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya reli. Hii reli ina eneo lake, haitakiwi liingiliwe na mtu yoyote.